Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema kumbukumbu zaweza kujenga au kubomoa maisha yako. Kumbukumbu unazozitunza kwenye moyo wako zinaweza kukujenga au kukubomoa. Kwa hiyo ni somo zuri sana ambalo litakusaidia usonge mbele katika maisha yako, na siku zote maisha yako yawe na kicheko. Mungu akubariki sana unapoanza kujifunza kupitia Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter, ninakukaribisha sana kwa dakika hizi chache. Mungu akubariki sana. Amen. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema kumbukumbu zinaweza zikajenga au kubomoa maisha yako. Na tuna aina mbili za kumbukumbu. Kumbukumbu ya kwanza ni ile inayokusaidia kusonga mbele katika maisha yako au kuwa na ustawi katika maisha yako. Kumbukumbu aina ya pili ni ile tunaita kumbukumbu mbaya. Yenyewe haikusaidii kwenda mbele, bali inakurudisha nyuma. Inaharibu zile ndoto ambazo Mungu amekusudia katika maisha yako. Sasa nianze na kumbukumbu mbaya ambazo zinamfanya mtu asistawi au asiendelee mbele. Kiukweli ni mbaya mbaya sana. Sasa usipotambua, ni rahisi sana ukahifadhi kumbukumbu mbaya ambazo zinaharibu maisha yako. Vilio vingi ambavyo unavisikia, sehemu kubwa ni kutokana na kukosa maarifa, kutokujua kumbukumbu ambazo unatakiwa uzihifadhi kwenye moyo wako na kumbukumbu ambazo hutakiwi kuzihifadhi kwenye moyo wako. Ukigundua kumbukumbu mbaya, Mungu ameshatukataza tusiziweke kwenye moyo, kwa sababu zinaharibu maisha yako, lakini na maisha ya uzao wako. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 43 mstari wa 18 mpaka 19, maneno ya Mungu ninayasoma kama ifuatavyo: msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya sasa, litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Hayo ni maneno ya Mungu. Kuna mambo magumu ulitendewa katika maisha yako, yamekuumiza. Sasa neno la Mungu linasema usiyakumbuke mambo ya kwanza, wala usiyatafakari. Maana yake ni kwamba ukishaanza kuyaweka moyoni, ukayatafakari, kwa kadri unavyoyatafakari ni kwa kiwango hicho hicho yanaharibu ndoto za maisha yako, yanaharibu ndoto za uzao wako. Ile neema ya Mungu ya kukusaidia kuona mambo makubwa kwenye maisha yako inaondoka. Ndio maana Mungu anasisitiza msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Kwa hiyo namna pekee ambayo itakusaidia kutokukumbuka mambo magumu uliyotendewa ni kusamehe na kusonga mbele. Unasamehe na kusonga mbele. Vinginevyo itakuwa ni ngumu sana kumwona Mungu katika maisha yako. Itakuwa ngumu mno mno. Samehe, songa mbele. Ulifanyiwa jambo baya katika usichana wako na mtu wa karibu kabisa, Ukiweka hizo kumbukumbu hazikusaidii kwenda mbele, zinaharibu maisha yako. Ulikuwa shuleni ukafanyiwa jambo baya ambalo likapelekea uondolewe shuleni na kupata tena fursa ya kusoma. Hizo kumbukumbu sio za kutunza. Samehe, songa mbele. Jambo lolote, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa, maeneo yoyote ya maisha yako, jifunze kusonga mbele. Katika maisha yako usije ukasahau, kumbukumbu mbaya ni mbaya kweli kweli. Mambo magumu uliyopitia katika maisha yako, ukiyaweka, ukiyahifadhi kama kumbukumbu, ujue hizo ni kumbukumbu mbaya, unaharibu ndoto za maisha yako. Madhara yake ni makubwa mno. Unazuia Mungu kukupigania. Kwa lugha nyepesi, unakaribisha roho ya mauti kwenye maisha yako. Ni rahisi sana kuona uharibifu katika maeneo tofauti tofauti ya maisha yako. Magonjwa itakuwa ni sehemu ya maisha yako. Kuonewa katika maeneo mbalimbali ya maisha yako itakuwa ni kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu umekosa neema ya Mungu ya kukutetea na kupigania, kwa sababu ya kumbukumbu mbaya ulizohifadhi katika moyo wako. Watu wengi ambao unaona wanajinyonga au wanakunywa sumu ni kwa sababu ya kuhifadhi kumbukumbu mbaya katika maisha yao. Na wewe usije ukakubali kutunza kumbukumbu mbaya katika maisha yako. Sasa tuangalie kumbukumbu nzuri ambazo Mungu anataka tuzitunze kwenye moyo wetu ili tuweze kustawi sana katika maisha yetu ya kila siku katika ulimwengu huu ambao Mungu ametupa tukae kwa muda. Sasa ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu ya Torati ule mlango wa 8 na mstari wa 18, Mungu alikuwa anazungumza na taifa la Israeli. Anasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Sasa Mungu anachotaka siku zote kwenye maisha yako, kukumbuka mambo ambayo amekutendea katika maisha yako. Unapokumbuka mambo ambayo Mungu amekutendea katika maisha yako, inakusaidia wewe kusonga mbele. Kwa kadri unavyokumbuka, unafungua mlango wa nguvu za Mungu kukusaidia kuvuka hatua ambazo ni ngumu kwenye maisha yako. Usije ukasahau. Kuwa na moyo wa shukrani ni matokeo ya kukumbuka mambo ambayo Mungu amekutendea. Usipokumbuka, kuna vitu huwezi kupata katika maisha yako, huwezi kupata. Kwa hiyo Mungu anaposisitiza, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake. Kwa hiyo kwa kadri unavyokumbuka wema wa Mungu katika maisha yako, unaimarisha lile agano, na Mungu atapewa sifa kwenye maisha yako. Na kwa kadri Mungu anavyosifiwa, manake ndipo ustawi wako unaongezeka siku hadi siku. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo ule mlango wa 2 na mstari wa 5, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Mungu anatukumbusha jambo muhimu sana kwenye maisha yetu, kwamba lazima kwanza ukumbuke ni wapi ulipoanguka. Kama ni biashara, biashara yako iliangukia wapi?
Kama ni ubinti wako uliangukia wapi? Kama ni ujana wako uliangukia wapi? Kwa sababu hakuna mabadiliko yoyote yatatokea kwenye maisha yako isipokuwa umekumbuka ni wapi ulipoangukia. Kwa hiyo hizo kumbukumbu ni muhimu sana kwa Mungu, kwa sababu kupitia hizo kumbukumbu Mungu ndipo anapoanza kuleta mabadiliko kwenye maisha yako. Taifa lolote linapotaka kustawi kwenda mbele, lazima likae chini, litafakari, likumbuke wapi lilikosea. Likishajua wapi lilikosea, ndipo mabadiliko yanapoanzia hapo. Watu wengi wanataka mambo makubwa Mungu awatendee, lakini hawakumbuki au hawajipi muda kutafakari kwa msaada wa Mungu ni wapi walianguka. Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu wewe usilie, wewe uwe na kicheko, ni mapenzi ya Mungu. Wewe ufanikiwe sana katika maisha yako, lakini kuna mahali wewe ulikosea. Sasa lazima ukumbuke wapi ulikosea kwenye maisha yako. Mungu anazungumza jambo kubwa sana, kumbuka wapi ulipoanguka. Kwa hiyo katika maisha yako ukitaka ustawi, usije ukapoteza kumbukumbu ya mahali ulipoangukia. Tafuta kumbukumbu za mahali ulipoangukia. Sasa huwezi kuipata hizo kumbukumbu isipokuwa ulizitunza. Kwa hiyo kuna mambo ni muhimu sana kutunza kwenye maisha yako ili uweze kwenda mbele kwa kasi, kwa sababu mahali ulipokosea panakusaidia kesho usije ukafanya makosa uliyofanya jana. Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa. Mahali popote lazima usisahau mahali ulipoanguka, panakupeleka mbali sana, kwa sababu kupitia mahali ulipoanguka ndipo Roho Mtakatifu anapata nafasi ya kukufundisha, kukupa maarifa ya namna ya kwenda kwa kasi ili kufikia ndoto ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana kwa dakika hizi chache ulizotumia. Mungu akakuzidisha sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.